Asante sana kuendelea kuenzi runinga ya MBCI na kipindi Usasa na Dini. Baada ya kusikia mazungumzo kuhusiana na mazoea haya ya kufanya punyeto, vijana hapa wana baadhi ya maswali na moja kwa moja natoa nafasi kwako, jitambulishe, jina lako ni nani, kisha alafu ulize swali.
Asante. Kwa majina ni Marian. Swali langu ni kukuwa na mtu ako kwa mazoea ya masturbation na huyu mtu ameokoka. Yes, anajua ni makosa lakini anashindwa kujizuia kuacha. Mtu huyu atasaidiwaje?
Kweli kabisa, swala hili tutampa mchungaji atujibu, kwa sababu huyu mtu ameokoka.
Unajua deliverance is a process. Kukombolewa huwa ni unapitia process, na unaweza kuwa umeokoka lakini mawazo yako hayajakombolewa. Na kwa hivyo ukombozi huu katika sehemu tatu. Ya kwanza unakombolewa roho, unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ya pili unakombolewa mawazo. Na kukombolewa mawazo ndio inachukua muda. Kwa hivyo unaweza kuwa umeokoka lakini kuna tabia fulani ulizo nazo, si kumaanisha umpendi Yesu, lakini unahitaji ukombozi. Ya tatu unakombolewa mwili. Na mtu yoyote ameokoka ambaye ana struggle na masturbation hafai kuondoka kanisani ama ajione kwamba ni mbaya. Hali anafaa tafute mchungaji ambao watatembea pamoja na awe na uwazi. Na pia katika hali ya kusaidiwa na mchungaji, yeye pia anafaa aombe, ajiombee. Nimeona wengine wanafunga chakula, wanafunguliwa. Na pia aondoe vitu vile vinasababisha ambazo baadaye tutaongelea. Maana kuna vitu fulani ukikubali kwa maisha yako hata kama umeokoka bado utazidi kufanya masturbation. Kwa hivyo mambo hayo yote tutakuja tuyatako, lakini ukombozi huwa ni katika hizo hatua tatu. Na kwa hivyo asikufe moyo mtu yule, ama ni kijana, mzee, msichana, kuna matumaini ya kwamba mawazo yake, fikra zake zitakombolewa na mwili pia utakombolewa. Kwa hivyo deliverance is a process.
Lakini lazima aseme, sivyo?
Yeah.
Lazima akiri kwamba ninasumbuliwa na hii hali, pengine kwa kiongozi wake wa kanisa.
Na pia kukiri kwake anafaa tafute mtu ambaye anamwamini. Maana pia huwezi kwenda ukikiri kwa kila mmoja. Maana unaweza ambia mtu akatumia swala hilo kuharibia jina. Tena hali yako iwe mbaya kuliko pale mwanzo. Na kwa hivyo pamoja na kukiri unafaa utafute mtu unaamini na mtu ambaye anaheshimika, ambaye anaweza kukusaidia katika hali ile. Yeah.
Haya, mwingine swali lako, jitambulishe jina kisha ulize swali.
Asante kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Miles Kimani na swali langu ni hili. Vijana wengi hawajakubali kuwa wako addicted to this thing. Hawajakubali kuwa punyeto ni shida. Ni ishara zipi unaweza mwambia ndo ili ajue ni addiction yenyewe?
Pengine kwako daktari, swali hili likuendee kwako.
Na hilo ni swali nzuri sana. Ishara ni mingi. Namba moja, unajua ukiingia kwa punyeto unadhani ni kitu ya wakati huo tu, alafu utaacha. Sasa inakuwa kitu ya kawaida. Eh? Nakuta ni mara mbili kwa siku, mara tatu. Mafikira inaisha sasa, unaingia into vitu kama pornography. Unakuta bundle zako zote tu uko kwa, hata hujai browse kitu ingine, uko kwa pornography. Na hapo ndio vijana wako, sababu siku hizi unfortunately Kenya pornography is immense online. Hutaki kuangalia, hutaki kurelate na watu wengine, eh? Unataka kuwa peke yako. Hata ile young men kuapproach wasichana, uapproach in form of a relationship, na hiyo ndio Kenya tuko leo, ni in form of engaging in sex. Na unakuta watu venye wameupbringiwa, unakuta rejection sasa pia inaingia wakati hapo. These are things that are happening in life. Then sasa now your social welfare, kazi yako kwa akili ni sex kila wakati, eh? Bundles zikiisha unataka kupata zingine, udownload pornography. The kind of interaction you get with people. So at the end of the day depression inaingia. Your daily activities are affected. If you are a student, hauendi shule, una skive class kila wakati. Kama uko na kazi, unachelewa kazi. Kama uko in a relationship, unakuta uko in one relationship to another. Kwa sababu sasa hata hii mambo ya mapenzi na kila kitu imefade away because it's all sexual oriented. So those are cardinal signs. Now ukiona hizi signs ambazo zinaleta sasa haya madhara, kuna usaidizi. Kuna Department of Mental Health. Mental health unfortunately Kenya haijapatiwa the thing it deserves.
Na umeona kwa TV, kwa sababu ya peer pressure kuna suicide mingi sana. So hii maneno ya mental health, kuna psychiatrist wawili hapa Nakuru, kuna psychologist wengi sana wametrain, na hawa ni watu vijana wanaweza ongea nao. Hizi youth friendly centers ziko huku kwa kijiji, kuna nurses wametrainiwa in counseling. Hizi ni maneno mnaweza ongea kwa sababu when it comes to hii maneno ya addiction, most of it ni psychotherapy. Hata si madawa ati unameza tembe, ni kuongea. Unakuwa na sponsor yako, mna move pamoja. Kuna kitu inaitwa 12 steps. So hizo 12 steps actually it's more of salvation oriented. It involves a lot of God in those 12 steps because lazima mtembee na Mungu katika hizi vitu. And as venye pastor amesema, hapo ndio shetani hupenda kukuja. Any sexual thought, he'll start until you do that punyeto business. So kuna usaidizi, don't feel ashamed. It can ruin you usipo get help from. Itaanza ukiwa kijana. Saa hii wewe ni kijana, utakuta even when you're married at the age of 40, 50, you are still finding excuses kwenda kufanya masturbation. So
Kumaanisha kwamba hii inaweza tibiwa, wakija pale amelemewa, mnampa tiba.
yes.
Mbali na mazungumzo, umesema kwamba kuna mazungumzo, si lazima ameze tembe.
Yeah, si lazima.
Lakini je, kuna zile tembe ambazo anaweza kupewa pengine kupunguza yale mawazo na ile hamu ya kufanya hilo tendo?
Yes, sasa tunaona tulisema kwamba kuna hili tendo linaweza lead to depression. Sasa hapo ndio matembe sasa zinaingia. But sasa hii kuongea psychotherapy, counseling sessions, hii ni kitu ya kuongea ndio uache kuona hizi maneno za pornography. Na pia uassessiwe mental health status kwa sababu kuna conditions zingine kama bipolar zina gear someone towards masturbation and sex addiction. So lazima uanaliziwe. Unaweza kuta hata mtu ajijui ni ako bipolar 1 ama bipolar 2. Na hii bipolar kuna wakati emotions zinaenda juu na chini, so atakuwa engaged towards that direction. So ni vizuri uangalie.
Pengine nikuulize daktari, kuna ile wengine wanasema kwamba wanajiingiza kwa sababu ya hofu ya kuambukizwa magonjwa. Anaona kwamba akifanya punyeto yeye mwenyewe atajitosheleza pasina kuambukizwa magonjwa ama kupata mimba ambazo hajapanga, kwa hiyo anaamua kufanya vile mwenyewe. Utasema vipi kuhusiana na hilo wakati ambapo mwingine anajiandaa kuuliza swali?
I think hiyo inaweza kuwa valid reason, but pia ni excuse kwa sababu inaanzanga tu hivyo, alafu unakuwa addict. Sasa shida tumeona kuna madhara ya punyeto kwa hii discussion yetu ya leo, na utasema unajiprevent kuget magonjwa na una prevent maybe mimba, but hiyo activity
Lakini unajiingiza kwa magonjwa mabaya zaidi.
inaleta psychological manifestations, na bado at the end of the day utajikuta sasa umekuwa addict, na hiyo sasa haitakupatia break. Utakuwa na mimba, utapata magonjwa kwa sababu huwezi kaa in that condition forever.
Haya, moja kwa moja pale kuna mwingine anataka kuuliza swali. Jitambulishe jina lako halafu uulize swali.
Haya, naitwa Dave Jess na swali langu ni kwa Wakristo wengi ambao wanauliza kwa Biblia ni wapi ambapo inataja kuhusu hili jambo la punyeto, wangetaka kujua.
Haya, ama kwa maneno mengine, je, punyeto ni dhambi? Mchungaji.
Na kabla ujibu
Yeah. Yeah.
hii tendo Oab alifanya ni inaweza wekwa hapa ama ni tofauti?
Uh-huh. Mm-hmm.
So unaweza
Yeah.
Umeongezewa swali lingine.
Kwa Biblia kuna mahali kwingi sana, mistari mingi sana inazungumzia kuhusu masturbation. Masturbation ni jina limekuja juzi, sio jina la zamani, wajua ni New English. Kwa hivyo katika Biblia inasema uncleanness. Uncleanness ndio masturbation. Kwa hivyo hutapata jina masturbation kwa mstari kwa Biblia, lakini utapata mistari mingi sana inasema nini? Uncleanness. Na pia kama vile imetajwa, kuna jamaa fulani mnakumbuka kwa Biblia alifanya hilo tendo na akamwaga mbegu zake chini, na Biblia inasema Mungu akamuua kwa sababu ya tendo hilo. Kwa hivyo hufai kwenda ukimwaga mwaga mbegu zako ukiwa kijana, ati unamwaga chini, unamwaga kwa choo, unamwaga kila mahali. Hizo mbegu utaulizwa zilienda wapi. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba hii ni dhambi, lakini katika New Testament Mungu haui. Old Testament it was law, Mungu alikuwa anaua. Lakini katika New Testament kupitia Yesu Kristo, Biblia inasema tumepewa nafasi ya kutubu na Mungu anakupa neema Ya kuacha dhambi ile. Na kwa hivyo punyeto, nasikia nyinyi mmeshika Kiswahili. Unajua mimi nilikuwa punyeto sikuwa naishika vizuri. Lakini hili tendo la punyeto limeandikwa kwa Biblia as uncleanness. So it is there, it is all over the Bible. Ya kwamba watu wale hata hawataenda mbinguni, Biblia inasema mmoja wao wale hawataenda mbinguni ni watu wale wanakubali uncleanness ambao ni masturbation, ndio punyeto. Kwa hivyo mtu yote anafanya punyeto, usikilize vizuri, unaweza kosa kwenda wapi? Mbinguni. Yeah. Kwa hivyo tubu na ubadilike.
Abadilike mara moja. Ehe.
Naam, nashukuru kwa hii fursa. Kwa majina ni Dennis na ningependa kuuliza, kuna vijana wengi kwa kupitia njia ya mtandao, unakuta mtu ulipatiwa a certain link, unaambiwa click hapa uingie. Once umeingia, kutoka inakuwa ni ngumu. Hata ukijaribu kusema ati nita exit, kama ni kwa WhatsApp unasema nita left, unakuta hata ukileft already wako na ile wako na all your details, so bado wanakurudisha pale. Na once umerudishwa, kuna zile video huwa unatumiwa, na ukitumiwa mentally unakuwa distracted. So hata ukiwa mahali fulani unakuta unaji-excuse, unatoka mahali unaenda unaanza kudownload. Na ukidownload once umeenda kwako kwa nyumba ama mahali tu umerelax, unakuta unafanya hicho kitendo, whether uko wapi ama wapi. Hata kanisa unakuta wengine tu anatoka ako kwa ofisi, wewe unadhani pia wachungaji, unadhani ako pale kwa ofisi either anaomba ama anasoma Biblia, kumbe ako pale ana download zile vitu. So mimi nauliza ni vipi tunaweza avoid hizi vitu, mtu akuwe dispatched, awache kufuata hizi mambo.
Naona swali hili pana sana. Kuna wachungaji hapo ndani, kuna mambo ya mitandao hapo ndani, ni kama unaingizwa kwa nguvu na huwezi kujitoa. Sijui mchungaji utatujibu hilo manake.
Very briefly, huwa tuna Yesu akasema kama ni jicho linafanya ufanye dhambi, ulitoe, kama ni mkono, kama ni kata. Haimaanishi uende uchukue sasa so ukate mkono ama utoe jicho physically. Lakini kuna mambo ambayo unafaa uchukue ikiwa inaitwa measures ya ku avoid vitu kama hivi. Kama itabidi hiyo simu we dispose, kama itabidi ufanye factory setting, kama itabidi you withdraw from WhatsApp, kama itabidi uondoke Facebook for a time, for a period of time. Unajua fasting sio tu kufunga chakula. You can fast from internet. It is okay. Unaondoka, kwa hiyo unasema miezi 3 mimi siingii kwa mitandao ya hii inaitwa social media, na unakosa kuonekana huko, angalau you clean up your mind, maana pia ina waste time. Kwa hivyo mambo mengine yanahitaji serious surgery, kama vile daktari hapa anaweza kutuambia, yanahitaji, kuna invasive growths kwa mwili, hizo haziwezi malizwa na dawa, zinafaa zichinjwe, zitolewe. Si kuchinjwa, zinaitwa nini? Yeah, unless maybe they can add to that.
Ehe.
Yeah.
Ehe, daktari, hebu utuongezee hapo na pia utueleze kama je, pia mazoezi inaweza kuwa mojawapo ya dawa, kwa sababu huenda kufanya mazoezi ukafanya kwamba ukakuwa busy, nguvu zako ukafanyia kwa mazoezi badala ya kukaa kufikiria mambo ambayo yatakuingiza katika shida unapoongezea lile la mchungaji.
I think kuongezea mazoezi inasaidia kwa sababu hiyo ni extracurricular activity. Unaona vijana wako na testosterone mingi sana, so ikiweza baniwa with the football, whatever activity they will do, inasaidia. It's part of therapy. Hata ukienda pale psychotherapy, among those steps involving ni mambo ya mazoezi. Lakini ikikuja ni social media, I think ni venye mhubiri amesema, kwa sababu unaona ni wewe kuaccept na wewe kukubali. Kwa hivyo hapo tu ni radical measures, ujiondoe, hata kama ni kuweka na hii social media ina contribute vitu mingi sana, kwa sababu ukifungua kama mimi niko kwa group fulani napenda comedy, so kuna comedy zingine unaziruka tu kwa sababu they are not attractive. Then niko na kijana mdogo na nakataa na simu yangu, so sitaki pia kuwa exposed to such things. Kwa hivyo I think ni wewe kujiambia mwenyewe, but sasa ukiwa hooked into such substance ni vizuri sasa upate usaidizi kwa daktari na pia spiritual Enrichment.
Haya basi, mtazamaji, naona kwamba muda wetu umetupa kisogo. Asanteni sana wanajopo, mchungaji Ben Nash pamoja na Dr. Mungai kwa kujumuika nasi katika mazungumzo ya siku ya leo. Lakini mazungumzo haya hayajakomea hapa. Juma lijalo tutazidi kuzungumza zaidi, tuone kwamba inakuwa vipi kwamba mtu yuko katika ndoa na bado anafanya hii punyeto, ama kwamba wakati ambapo tumeona visa hivi vinafanyika hadharani, hivi majuzi tumeona vikifanyika hadharani kabisa, vinaathiri vipi taifa, kanisa na mambo kama hayo. Naamini kwamba katika mazungumzo haya ya awamu ya kwanza basi umeweza kunufaika na kujua kwamba inaweza kushughulikiwa, ama unaweza enda pale hospitalini ukapata usaidizi na kujiepusha na hali nyingine ambazo zinaweza kufanya kwamba ukajiingiza katika punyeto. Hamna la ziada juma hili. Naitwa Enaeli Luseno, hadi tukutane juma lijalo ndani ya Usasa na Dini. Kwa heri.